Haya, nakuleta vitu moto moto hapa. Kuna Rose hapa na kuna Ezekiel hapa na kuna ndugu ya Rose hapa. So kumbe Rose hakukuwa anataka familia yake ajue, kwa sababu familia yake ni wale ambao wataingizwa box na pesa na Ezekiel. So unaona ndugu zake ameshaingizwa box hapa na pesa na Ezekiel, mpaka anacheka cheka anaongea. Anasema unajua utachinja mbuzi, sijui utafanya nini. Kumbe ndio maana Rose hakuwa anataka familia yake akutane Ezekiel, kwa sababu anajua familia yake ni watu wanapenda pesa, wataingizwa box. Badala ya kufocus kwa kitu muhimu, wanafocus kwa vitu ambavyo haiko muhimu. So unaona ndugu yake amefocus kwa mambo ya kuchinja mbuzi. Anamwambia nitawaita Rose, lakini wewe cheza kama wewe ndugu yangu. So hizo ndio vitu kama iko. Rose amekataa, amesimama gangari, amesema tangu tuachane na huyu jamaa sasa ni mwezi 6 mwezi 8. Watoto hajui wanakula nini, watoto hajui wanaenda shule, hajui watoto wanavaa nini. Anasema atafanya, atafanya, mpaka leo hajawahi fanya kitu. Mimi ndio nalipa rent, mimi ndio navaa watoto, mimi ndio napeleka watoto shule. Alafu ni mtu bado ananifuatafuata, ananiambia kila kitu sijui nini. Analeta meeting after meeting, mkutano after mkutano, wazee after wazee, hivi hivi, anapeleka mambo hivi na hivi. Badala kusema tumalize kitu moja, tuanze kitu moja, yeye hataki, anaenda hivi na hivi na hivi. Unajua Ezekiel bado yuko na Daniela. Na hapa Ezekiel anakula time, ndio aonekane anafanya kitu, ndio aonekane ako serious, ndio aonekane anampenda Rose. Lakini Rose amesema magangali. Mimi namwambia Rose, mbona una waste time? Mbona una waste maisha yako? Mbona una waste wakati yako? Si sheria iko. Kama ulimuoa kisheria, muache kisheria. Kama mmemuoa kwa imani, muache kwa imani. Kama ulimuoa kwa fujo, muache kwa fujo. Mbona unasumbuana na maisha ni simple? Mbona unasumbuana na maisha ni short? Mbona unasumbuana na maisha ni yako? Mbona unasumbuana na wewe ndio unateseka? Mtu kama hajui watoto wake anakula nini? Mtu kama hajui watoto wake anavaa nini? Mtu kama hajui watoto wake anaishi nini? Mtu kama hatumi pesa kwa watoto wako? Mtu kama hapeleki watoto shule? Hiyo ni mtu ya kubembeleza na kufanya nao mkutano after mkutano, meeting after meeting, party after party, mkutano after mkutano, mkutano after mkutano, meeting after meeting. Inasaidia nini? Wala watu waendi Kisii warudi, watu waendi Kisii warudi, wala watakuja Nairobi warudi, wala watu waendi Meru warudi. Inasaidia nini? Kwanza hajui watoto wanavaa nini, hajui watoto wanasoma nini, hajui watoto wanaishi aje. Alafu anasema anataka kurudiana na wewe, anataka kurudiana na wewe aje? Ametuliza roho, ameponesha roho, hajaponesha roho. Wewe mwenyewe haumtaki na yeye hataki kujua. Si umwambie tu move on, we pia move on. Maisha ni ndogo, maisha ni short. Mtu ameuza shamba, hajakwambia shamba ameuza wapi. Pesa amepeleka wapi, hajakwambia pesa amepeleka wapi. Analipa loan. Alafu wewe mnakaa hapo ndio urudi. Urudi ufanye nini? Pesa ameshanunua shamba akachukua loan, amekula na Daniela. Daniela amemlamba mpaka akabidi achukue loan. So leo unajua analipa na nini? Kama Ezekiel ako serious, hii kitu angemaliza kitambo sana, mambo ingekuwa imeisha, wangerudiana. Kama Rose pia angekuwa serious, hii kitu angemaliza kitambo, angeshajua anarudiana na yeye au ana divorce. Kwa sababu gani? Hao wote hawako serious. Hao wote wanatafuta popular, hao wote wanatafuta views, hao wote wanatafuta wafuasi. Kwa sababu saa hii kitu imepelekwa kwa YouTube channel ya sister ya nani? Ezekiel, ambao anaita Moraa. Moraa ndio sasa ana hand over hii kitu. Rose mwenyewe hii kitu hashughuliki nayo kwa sababu hataki huyu. So Moraa ndo ana handle hii kitu, atafute views, atafute wafuasi, atafute watu na like, vitu kama haya. Kwa sababu kama watu walioana kisheria, mimi najua ni kitu simple sana. Watu wakikosana, wanaita wazazi pande hizi mbili, wanaongeana, kama wanarudiana, wanarudiana, kama wanawachana, wanawachana. Lakini yao hatujawahi ona wazazi wakiitwa pande pamoja. Kitu tunaona mandugu ya Ezekiel wanapigana, mandugu wa Ezekiel wanasomana, mandugu wa Ezekiel wanaita Rose, wa mzee wa Ezekiel wanaita Rose, wazee wa mtaa wanaita Rose, wanaongea, wanaongea, inakaa hapo. Hatujawahi ona pale wote wamekutana, wote pamoja wamekutana, wana discuss mambo one by one, wanatoka na solution. Kwa sababu mambo ya watu kukosana, bwana na bibi, inafaa both side wanakuja, wanakaa hapo, inasoloviwa, inaisha. Hakuna kitu inawekanga pending, inafaa inasoloviwa, inaisha. Kama ni kurudiana, wanarudiana. Kama ni kuwachana, wanawachana. Lakini yao Ni kama sasa mchezo hii kama yao ni kama maandamano town, polisi na wananchi. Kwa sababu gani? Hawajui wanaenda wapi, hawajui wanarudi wapi, hawajui wanataka nini, hawajui. Kila siku wana complain. Mara Rose na complain kama mtoto mdogo hatumi pesa ya watoto. Mara Rose na complain watoto hajui haendi shule. Mara Rose na complain nyumba ilipi. Mara Ezekiel na complain Rose hataki kurudi na mali. Mara Ezekiel na complain Rose hataki nione watoto. Mara Rose na complain ananiwekea ma condition. Hii ni ujinga wanatuletea hapa na ni watu.